السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika darsa yetu hii ya kuizungumzia Suratun-Nur tutaanza katika aya ya 21 baada ya kuwa katika darsa iliyopita tulikoma katika aya ya 20. Allahu Jalla Jalaluhu atuambia katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Sadaqa Allahu alazim. Aya hii ya 21 na zitakazofuatia za mbele yake ndizo ambazo leo insha Allah tutazunguka nazo katika darsa yetu hini kama kawaida yetu. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tattabi'u, musifuate khutuwati shaitan, mienendo ya shaitan, ama ukipenda hatua za shaitan. Waman, na yoyote ambaye yattabi khutuwati shaitan, yuwafuata mienendo ama hatua za shaitani, fa innahu, Basi hakika huyo shaitani ya'muru bilfahshai, yuwaamrisha machafu, walmunkari, na mambo ya munkar. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, na lau sio fadla za Mwenyezi Mungu juu yenu na rehma zake, ma zaka minkum, asingeswilihi miongoni mwenu, min ahadin, yoyote, abadan, milele. Walakinna Allaha yuzakki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu yuwamtakasa ama yuwamjaalia kuswilihi anayemtaka. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikizi na ni mwingi wa ujuzi. Ndugu zangu, aya hii ya kwanza iliyotufungulia darsa yetu ya leo, Mwenyezi Mungu atukumbusha na kututanabahisha kumhusu adui mkubwa ambaye yuwatusumbua sisi wanadamu, na adui mwenyewe ni shaitani. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kutuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Wanazuoni watuambia almufassirun, aya Mwenyezi Mungu ameifungua kwa harfu nida, ameifungua kwa harufu ya kutunadia ili kusudi tuweze kujua yuwatulingania katika hilo, kwa sababu siku zote harfu nidai huwa iko mahala pa neno la ad'u. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotuambia ya ayyuhalladhina, maana yake nawalingania nyinyi ambao kwamba mumeamini, na walingania katika haya ambayo mbele nitayataja. Na uslubi hunu hunu ambao Mola wetu ameutumia kutunadia kwa harfu nida, uslubi hunu hunu ndio aloutumia kumnadia Nabii Adam alayhi salam, kama ilivyo katika Suratu Taha 117, Mwenyezi Mungu aliposema faqulna, tukasema, ya Adamu, harfu nida ile ile, ya Adam, kama ya ayyuhalladhina amanu, ya Adamu, ewe Adam, hadha inna hadha aduwwun laka wa lizaujik, huyu shetani ni adui yako wewe na ni adui ya mkeo, nyote wawili ni adui yenu. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asiwatoe peponi akawafanya muonekane waovu, ni adui yenu huyu. Siku Mwenyezi Mungu alipokuwa yuamzindusha Nabii Adam ajue kwamba shaitani ni adui yake, vile uslubi aloutumia kumzundusha nao wa kutumia harfu nida, uslubi huo huo ndio ambao Mwenyezi Mungu ameutumia kutuzundusha sisi kwa kutumia hiyo hiyo harfu nida ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo namna alivyozindushwa Nabii Adam ndivyo namna tulivyozindushwa sisi, tujue kwamba huyu ni adui yetu. Uadui wa Ibilisi kwetu, kama wanavyosema almufassirun, ni uadui wenye sababu. Kuna sababu iliyotokea ambayo ndio imemfanya yeye awe adui yetu, na sababu yenyewe ukiichunguza ni sawa sawa na hasad, kwamba Ibilisi alikuwa na hasad. Hasadi ile ndio ikampelekea ajenge uadui kwetu. Wapi sababu yake huu adui? Na kama ni hasad, wapi ilianza? Ilianza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaamrisha malaika wote wamsujudie nani? Adam alayhi salam.
Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Ibilisi yeye peke yake ndio ambaye aliona uzito kumsujudia Adam, na hii ilitokana na aliona huyu mtu, hichi kiumbe kitakuja pata cheo kuniliko. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam na akamfinyanga finyanga, ikawa yuko tayari bado kuvuviwa roho. Katika hadithi Mtume asema tarakahu Allahu ma shaa an yatruka, Mwenyezi Mungu alimwacha Nabii Adam muda aliotaka kumwacha. Kwa hiyo Nabii Adam alipoumbwa hakutiwa roho pale pale, aliachwa muda aujuao Mungu, miaka ikiwa ni mikaka, Mungu ndo anayejua alimwacha muda gani. Uko pale amelala tu, hajatiwa roho. Katika muda huo Ibilisi akawa huja akimzungukia, yandhuru ma huwa, yuwatizama Ibilisi nini nini, akamtizama, akamzunguka, akamzunguka vya kutosha. Kila akimzunguka hujiuliza hii ni nini, hii ni nini? Hadithi ya Mtume asema falamma raa annahu ajwaf, ama falamma arafa annahu ajwaf, alipomchunguza Nabii Adam akamwona ana mvungu, yani ana sehemu aweza muingia nazo, ana tumbo, ana mdomo, ana tundu za pua, ana tundu za masikio. Arafa annahu khuliqa khalqan la yatamalak, alijua kwamba huyu ameumbwa maumbile ambayo hawezi kujimiliki. Yani mimi kupitia hizi njia nilizoona nao uwezo wa kumtatiza na akatatizika, kwa sababu alikuwa ashamzunguka sana. Sasa siku Nabii Adam alipotiwa roho, walioko huko wakaamrishwa wamsujudie, na katika ile amri Ibilisi pia yuko, ingawaje yeye si malaika, lakini yuko, wote wamsujudie. Ibilisi yeye moja kwa moja pale alianza kupima vipimo vyake ambavyo vilimpoteza. Alianza kusema aasjudu liman khalaqta tina, hivi mimi nimsujudie uliyemuumba kwa udongo? Kwani wewe ulipoambiwa umsujudie, uliambiwa umsujudie kwa sababu ameumba kwa dhahabu? Uliambiwa umsujudie kwa sababu ameumba kwa fedha? Wewe umeambiwa tu umsujudie, iwe ameumba kwa udongo, iwe ameumba kwa fedha, ameumba kwa mbao, wewe umeambiwa ufanye nini? Umsujudie. Wewe sujudia tu. Yeye kwanza akataka kuweka vipimo vyake kwamba siku zote aliyeumbwa kwa udongo hawezi kusujudiwa na aliyeumbwa kwa moto. Qala khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Usawa nani amsujudie mwenzake? Bila shaka moto mbora kuliko udongo. Hivi ni vipimo alianza kuviweka yeye mwenyewe katika nafsi yake. Alipokuwa ameviweka na akaona ya kwamba kwa vipimo hivi mimi sifai kumsujudia Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimwadhibu, alimwambia fakhruj minha fa innaka rajim, wewe umeleta kibri. Kibri hakikubaliwi. Kama ambavyo mwanadamu hakubaliwi kutia vipimo vyake kwenye amri za Mungu, ndio kibri pia hakubaliwi. Mwenyezi Mungu akikuamrisha jambo ni wewe uamrishike sawa sawa, umeelewa hikma hukuelewa hikma, umeelewa lengo hukuelewa lengo, wewe lazima uamrishike katika amri ile ya Mwenyezi Mungu. Wewe umeambiwa acha tembo, tembo ni haram, kamari ni haram, usianze kutia vipimo vyako, lakini itakuwaje haramu kubeti? Mbona ukibeti wapata? Mbona ukibeti? Mbona hakuna vipimo vyako kwenye amri ya Mungu. Mungu akiamrisha ni hivyo hivyo, uwe umeelewa ama haukuelewa, utafuata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha. Khalas. Sasa ilipokuwa Ibilisi ametia vipimo vyake yeye kwamba mimi umeniumba kwa udongo, na alokuambia upime kwa vipimo hivyo nani?
Vilimpoteza. Mwanadamu hatii vipimo katika amri za nani? Za Allahu subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo hamfanyii kibri Mungu. Kuna watu wana kibri na kibri chao wamfanyia Mungu. Na labda waweza ukajiuliza wewe, mwanadamu atamfanyia vipi kibri Mwenyezi Mungu? Mwanadamu yamfanyia kibri Mungu. Mfano wa kwanza ni huwa Ibilisi. Ile kukataa kumsujudia Adam, kile kilikuwa ni kibri, na ndio Mwenyezi Mungu alitumia lugha hiyo hiyo, ma yakunu laka an tatakabbara fiha, haipaswi kwako kufanya kibri ndani ya hiyo pepo. Yaani uko ndani ya pepo yangu halafu ntilie kibri humo. Kitendo cha kukataa kumsujudia Adam, Mwenyezi Mungu alikifasiri kwamba nini hicho? Kibri. Kuna watu mfanya kibri Mungu, na hata hivi leo kuna watu humfanyia kibri Mungu mpaka katika dua. Yaani dua ikiwa yaombwa watu waitikia amin, yeye wewe hata ukamwangalia mdomo wake ameufunga, ajua yeye sababu ya kuufunga. Imma anayeomba dua simkubali, ama dua kwangu mimi si madhehebu, haiko kwangu, au itikadi yoyote alionao yeye, lakini almuhimu ni lile lengo. Lengo ni kwamba dua yaombwa, yeye hakuweza kuinua mikono akasema nini? Amin. Kitendo cha kutomuomba Mungu, kitendo cha kutomwambia Mungu akupe, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amekitaja ni kibri. Mwenyezi Mungu amesema nini? Innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ibadati hapa ni dua, kwa sababu nyuma ilikuwa ishatangulia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, kisha mbele ya hapo ndio innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mungu amesema niombeni nitawapa. Ud'u waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, nyinyi kazi yenu ni kuniomba, mimi nitaitika maombi yenu, nyinyi ombeni tu. Kisha Mungu akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wafanya kibri katika ibada ya kuniomba. Kule kuomba ni ibada, na ndio Mtume akasema adduau mukhul ibada, ile dua tangu mwanzo katika ibada, na ndio ile mukhu yake ile, yani ile krimu yake. Ibada ulioifanya haina dua, huna kitu wewe. Nabii Adam, Nabii Allah Ibrahim si alijenga Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, walipoinua ile misingi ya Al-Kaaba, kisha dua lazima, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ya Rabbi tushafanya, twakuomba pokea. Ndicho kitakiwacho. Baada ya kufanya ibada zako muombe Mungu. Fa idha faraghta fansab, ukimaliza kufanya ibada omba Mungu. Lakini mtu atafanya kibri, na labda mtu aweza sema Mungu amesema tumuombe, hakusema uombe wewe mimi niseme amina. Labda mtu aweza sema hivyo, mimi humuomba Mungu, sifanye kibri, mimi dua ninazo ngapi namuomba Mungu, mimi ninachokifanya nafanya hiyo uduuni, naomba mimi. Haikuandikwa kwamba uombe wewe halafu mimi niseme amina. Imeandikwa kwamba omba wewe mwenyewe, sio aombe mwenzako wewe useme amina. Pengine mtu aweza akasema maneno kama hayo, lakini maneno kama hayo yatakuwa yana uchache mwingi wa basira, yana uchache mwingi wa ufahamu katika haya masala tunayoyazungumza, yana uchache mwingi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetufunza kwamba wewe ukiwa wamwombea mwenzako, kuna malaika amewakilishwa pale, huwa yuwasema nini? Wala kamithlu dhalik, wala kamithlu dhalik. Ukiwa wamwambia ya Rabbi mpe afya, kuna malaika asema na wewe pia Mungu akupe afya. Ya Rabbi mkunjulie maisha yake, muondolee dhiki. Kuna malaika pale, wewe humsikii wala humuoni, lakini na yeye asema nini?
Ya Rabbi, na yeye mkunjulie, muondolee dhiki. Hiyo ndiyo maana ya ile wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Umsaidiapo ndugu yako, Mungu atakusaidia wewe. Ukimwombea ndugu yako na Mungu atakupa wewe. Sasa kibri kiko watu wamfanyia Mungu, hata amina mtu asiseme, hata dua mtu asiitike, afunge midomo, aikunje, aibane. Una nini wewe bwana? Hebu sema amina. Sasa Ibilisi ndiye wa kwanza kumfanyia kibri Mwenyezi Mungu. Haikubaliki kabisa. Haikubaliki nini? Kutia maoni yako katika amri za Mungu, wala haikubaliki umfanyie kibri nani? Mwenyezi Mungu. Natija yake Ibilisi peponi akatolewa. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, toka bwana wewe umefukuzwa katika rehma. Alipokuta ametolewa Ibilisi moja kwa moja, si pale pale alimchukulia Mwenyezi Mungu ahadi, akamwambia nini Mwenyezi Mungu? Fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina, nitawapoteza wote hao. Kama namna ambavyo umenifanya mimi ni katika waja wa motoni, siendi peke yangu, kuna watu tele nitafanya bidii niende nao. Sasa kuanzia siku hiyo alipochukua hiyo ahadi, ndiyo Mwenyezi Mungu akatuzindusha sisi tujue huyu ni adui. Alimzindua baba yetu Adam. Wa qulna ya Adam, tulimwambia Nabii Allahi Adam, huyo ni adui yako. Faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjik. Mungu akamzindusha Adam kabisa, kwa sababu Adam Ibilisi hakumsujudia, Mwenyezi Mungu akamzindusha, ni adui yako huyo, tulimfukuza peponi, amekuwekea uhasidi wewe, au na wewe ndo sababu. Na sisi Mwenyezi Mungu pia akatuzindusha. Ndio hii aya miongoni mwazo ni hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Hunu ni uzindushi. Uzindushi huu ni wa kitu gani? Ni wa haya maneno, la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi muloamini musifuate mienendo ama hatua za shetani. Shetani ana hatua zake ambazo akitaka kumpoteza nazo mtu huzifuata hizo hatua. Hizo Qur'ani imezitaja, zisikilize kwa uzuri. Anapokosa njia hii huja kwa njia hii, akikosa hiyo huja kwa njia nyingine. Yani hakubali kukujia kwa upande mmoja tu. Na ndio maana wanazuoni wakasema hivi, kuna baadhi ya madhambi ukiyafanya yametoka kwenye nafsi, na kuna madhambi ukiyafanya chanzo ni shetani. Sharti utofautishe. Kuna mambo ukiyafanya huwa nafsi yako, shetani hamo, na kuna mambo ukiyafanya huwa shetani. Utatofautisha vipi sasa wewe? Utatofautisha namna hii. Nafsi ya mwanadamu huwa ikimwamrisha jambo baya, yamwamrisha hilo hilo moja, akikataa amefaulu. Ile nafsi yakwambia kwa mfano usiswali, nafsi yako yakwambia usiswali, ya kushikilia hapo hapo tu kwenye swala, haikwambii pia usiswali usifunge, yataka le moja tu, usiswali khalas. Ukifaulu ukaenda ukaswali, huwa ile nafsi haikujilii tena kwa mlango mwingine. Ule mlango ilotaka ushaufunga na ushafaulu. Ndio yale maneno al-Imamu Al-Busiri katika Burdatul Madihi, wa khalifin nafsa washaitana wa'sihima. Nafsi lazima uikhalifu, ukujilia kwa upande, ukikataa haiji tena kwa upande mwingine, kwa sababu ushaishinda wewe nguvu. Nafsi itakwambia nenda ukaibe, wewe ukishikilia siendi, ushafaulu, haikujilii tena nafsi ile kwa upande mwingine, stori yake imeisha. Ama ibilisi sasa, ukitaka kujua haya ya shetani, hukujilia kwa kila upande, atakujilia kwa huku usiswali, hata hujamalizana na hao ya kutoswali, ashakuja kwa huku na usifunge, ashakuja kwa huku na usitoe sadaka, ashakuja kwa huku Na usome Qur'an, ushakuja kwa huku na usitoke uka nini wewe ukahudhuria katika vikao vya khairi, ashakuja kwa huku. Yani ukijiona wafaulu la swala, kuna mengine 10 ya kungoja, kwa sababu hafi tamaa. Nafsi ilipokosa katika lile moja ni hilo hilo, lakini shetani hataki kosa katika lile moja, bado ana 100 ambao kutegesha nao. Ndio pale utajua hili nililolifanya la nafsi na hili nililolifanya la shetani. Maelezo haya ndio aliyoyaeleza al-Imamu Sha'rawi katika tafsiri yake, kutofautisha baina ya maasi yanayotoka katika nafsi na maasi yanayotoka kwa shaitani. Shaitani hukujilia kwa milango mbalimbali, na wewe sikiliza haya utayajua. Katika hatua za shetani za kumpoteza mtu ni hii ya kwanza. Alimwambia Mwenyezi Mungu baada ya kutola peponi, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawaketia wao njia yako iliyonyooka. Yani Mwenyezi Mungu ana njia iliyonyooka, shaitani atatuketia sisi katika hiyo njia iliyonyooka tusiweze kuifuata. Shaitani hamfuati mtu ambaye ashapotea. Asikwambie mtu, shaitani humfuata mtu ambaye hajapotea ili ampoteze. Kuna watu wanaitwa team shaitani. Kuna watu jina lao waitwa nani? Team Iblis. Yaani wao tangu mwanzo watu wake hawa ni timu yake, hawa ni babaishi. Nataka nikadili na wale ambao ni timu ya Mwenyezi Mungu, wale Hizbullah awataka hao. Na ndio maana sheitani huwafuata watu kwenye swala. Mbona wafuati wakiwa walewa? Kwa sababu wale kule wake tangu mwanzo haendi ba kwamba akawababaisha watu kule ba wakafanya nini? Yaani cha zaidi akawababaisha nacho nini? Tangu mwanzo watu walewa, hawa ni timu yangu. Atawaacha wale, atakufuata wewe msikitini kwenye swala. Ndio maana ya la aqudanna lahum siratakal mustaqim, kwa sababu ukiwa kwenye swala uko katika siratullahi almustaqim, uko katika njia ya Mungu iliyonyooka. Ataka akuondoe huko. Yeye shetani ameapa kutupoteza njia zilonyooka. Ndio maana utufuata katika mambo ya khairi. Wataka kutoa sadaka, usaidie yatima, akufuate hapo usitoe. Uking'ang'ana utoe kidogo. Nini aliapa? Hatua ya kwanza atatufuata katika haya mambo ya khairi, haya mambo ya siratu almustaqim, haya njia iliyonyooka. Hatua ya kwanza ni hiyo ya kufuata wewe, kukuzuia usiendee mambo ya khairi. Kisha hatua ya pili ni pale alipomwambia Mwenyezi Mungu, thumma laatiyannahum min baini aidihim, nitawajilia wao kwa mbele, wa min khalfihim, kwa nyuma, wa an aimanihim, kwa kulia, wa an shamailihim, kwa kushotoni. Sehemu nne. Sehemu nne zote shetani ameapa kukuzunguka nazo. Atakujia kwa mbele, akifeli kwa nyuma, hukumsikiza kwa kulia, haukumfuata kwa kushoto. Na ndio maana tukasema ukiona yale maasi utayajua haya ya shetani, kwa sababu huwa yamekujilia kwa kila upande. Yale ya nafsi huwa ni hayo mamoja, yale ya shetani huwa yufuata hizi protocol zake. Atakujilia kwa mbele, akishindwa kwa nyuma, akishindwa kwa kulia, akishindwa kwa kushoto. Almuhimu kuna upande atakupata. Al-Imamu Sha'rawi atuambia pande mbili amezisahau. Ametaja kulia, ametaja mbele, nyuma, kulia na kushoto. Sehemu ngapi hizo? Nne. Na mwanadamu bado zimebaki mbili, kuna juu na chini. Al-Imamu Sha'rawi asema hizi mbili peke yake ndizo zitakazokusaidia wewe umwepuke shetani. Hizi mbili hizi. Zipi hizo? Ya juu na ya wapi? Ya chini. Zingine si amezitoa yeye, atakuzunguka, amekuachia mbili. Hizi mbili ukizishika, hizi zake nne hatokuweza. Wazishika vipi ya juu? Anasema ya juu ishike kwa dua. Muombe Mwenyezi Mungu dua. Mbingu ndiyo kibla cha dua, as-samau qiblatu dua.
Muombe Mungu dua, ya Rabbi, huku hako yeye, ya Rabbi, wewe na Mungu tu moja kwa moja. Muombe Mungu dua, upande huu wajua ameuacha wazi. Ukimwelekea Mungu utamshinda yeye. Yule bwana mmoja alimuuliza mwanafunzi wake akamwambia, ukiwa wapita katika shamba la wenyewe, shamba pale kuna mbwa, mbwa mkorofi kwelikweli, apitaye hamwachi. Wewe ulipoanza kupita, mbwa huyo yukufuata, ukamfukuza. Amuuliza, utafanyaje? Yule akamwambia, nitamfukuza. Okota jiwe, nikirusha mbwa atakimbia. Akamwambia, akirudi tamfukuza tena, akirudi tamfukuza tena, akirudi utachoka kumfukuza, mwisho wewe atakuuma. Na si kila mbwa akifukuzwa hufukuzika, ama sio? Mwingine ukimfukuza ukufukuza wewe. Haya, mfanyeje? Akamwambia njia hapo ni moja tu, ukitaka upite kwenye hiyo shamba salama salmini, muite mwenye shamba, mwambie nataka kupita, nipitishe. Halafu ule mwenye shamba akushike mkono, mwapita, yule mbwa atakuja huyo kwenye banda lake, ende akalale, kwa sababu kwenye kupita kwako hivi sasa umepita ukiwa na mwenye huyo mbwa ambaye ndo mwenye shamba. Yule mwenyewe amekushika mkono, hawezi kukutatiza. Na ndio wewe ukitaka ufaulu kwa shaitani namna ni hiyo, muombe Mwenyezi Mungu dua, yeye ndo alomwombolea shetani, utafaulu ama ufaulu? Lakini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, namfukuza, akirudi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akirudi, umemfukuza kweli, lakini kifukuzwacho sihurudi. Kama yuenda moja kwa moja ingekuwa raha, kuanzia tuzaliwe tushapiga a'udhu billahi minash shaitani rajim mpaka leo hatufuati, ingekuwa kwa sababu ukipiga moja haji tena, lakini hurudi, utafanya nini tena? A'udhu billahi tena, utachoka, mwishowe atakutawala. La kufanya, muombe huyo Mwenyezi Mungu dua, shikana na Mungu, kwa sababu upande wa juu huu upande hako yeye, kisha kuna na upande wa chini. Upande wa chini utaushika vipi? Wanatuambia utaushika kwa kusujudu. Juu ni dua, chini ni sujud. Msujudie Allah, yeye yuko mbele, nyuma, kulia na kushoto, sio? Basi juu na chini hako. Juu ni umuombe Mungu dua, chini ni umsujudie nani? Allahu tabaraka wa taala. Moja kwa moja utajipata wewe ni katika wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao sheitani kwao hana njia, wale illa ibadaka minhumul mukhlasin, wale waja wa Mungu wale, wewe umo ndani. Hata akang'ang'ana vipi kwako hawezi akafika. Kwa hiyo shetani ana khatawati zake ambazo njia hizo ameziweka za kumpoteza mwanadamu, humjia kwa huku, akamjia kwa huku, akamjia kwa huku. Wewe la kufanya muombe Mwenyezi Mungu na uendelee kumsujudia. Mwenyezi Mungu atuambia la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate mwenendo wa shaitani kabisa, musifuate shaitani. Kuna swali huwatatiza wengi, shetani nani na jini nani? Wakati mwingine mtu hujiuliza, huyu jini si shetani, shetani si jini? Hapa wala cha kutatiza hakipo, kwa sababu haya ni mambo mepesi kuyaelewa. Shetani ni yupi? Jini ni yupi? Ifiriti, subiani, mambo mepesi kuyafahamu. Jini ni shaitani, lakini aitwapo shaitani ni yule aliyemkufuru mtumi na ni yule aliyopita mipaka, ndio huitwa shaitani, lakini fi nafsi alwaqti ni jini pia. Yani, ili nieleweke uzuri zaidi, hawa tuweza kufananisha na sisi binadamu. Sisi sote, mkubwa kwa mdogo, mke kwa mume, mweupe kwa mweusi, Muislamu kwa Muislamu, sote tuitwa nani? Binadamu, si ndio hivyo? Na wao wazuri kwa wabaya, waloamini na ambao hawakuamini, wote huitwa majini, wote kama vile sisi sote tuitwa nani?
Binadamu, na wao wote huitwa majini. Kisha kwetu sisi binadamu, anayemkufuru Mtume Muhammad huitwa nani sasa? Kafiri, si ndio hivyo? Anayekataa dini ya Uislamu ndio pale atapewa jina la huko aliko, ndio wao. Wao wote majini, amkatae mtumi ndio huitwa shetani. Lakini wakati wamuita shetani, huwa wakati huo nani huyo? Ni jini, ila huyu sasa ni ulalo kufuru ndio huitwa shetani. Na ndio sisi tukiomba dua hatusemi a'udhu billahi minal jinni rajim, kwa sababu katika majini wazuri wapo. Wao wenyewe katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amewaelezea, wa anna minna salihuna wa minna alqasitun, si ndio? Faman aslama faulaika taharrau rashada wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Wale majini sura yenyewe ni suratul jinni, wako wazuri wako wabaya. Wale wabaya ndio huitwa mashaitani. Sisi hatusemi a'udhu billahi minal jinni, sisi husema nini? A'udhu billahi minash shaitan. Huyu ndio muovu, kwa sababu shaitani. Shaitani ndio ambaye kwamba hafai, ndio muovu, ndio tunajilinda naye. Mwenyezi Mungu atuambia la tattabi'u khutuwati shaitan. Shaitani ni sawa na kusema katika sisi kafiri, sifuate hatua za makafiri. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema waman yattabi khutuwati shaitan, yoyote atakayefuata mwenendo ama hatua za shaitani yoyote. Hapo kwa wale wanazuoni wa lugha wale hutuambia pana man hapo ya shartia, palitakiwa tupate jawabu shart. Man yattabi, ile yattabi ndiyo ismu shart. Jawabu sharti Mwenyezi Mungu ameiondoa hapa, hakuitaja kwa sababu ni kitu chaeleweka tayari. Unapotaja neno ukamwambia mtu ukienda ukivuka barabara, si kuna jibu latakaniwa hapo, utagongwa. Ukitukana kuna jibu hapo, utatiwa adabu. Ukilala kuchelewa kuna jibu hapo, utakosa swala alfajiri, si ndio? Kuna jibu namna hiyo. Sasa na Mwenyezi Mungu alipotuambia na atakayefuata hatua za shetani, kulikuwa na jibu hapo, nitamtia motoni. Lakini Mungu hakutupa hilo jibu, ndio hilo jawabu shart. Ikija man lazima kuwe na yani fi'lu sharti na jawabu shart. Lakini Mwenyezi Mungu hakuitoa jawabu sharti hapo, jibu alikuja kwa sababu lajulikana, atakayefuata hatua za shetani jibu lake atatiwa motoni. Mungu hakutaja kwamba atatiwa motoni, lakini Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu hatuadhibu sisi tunapofanya makosa pale pale, kama namna alivyoadhibu waliopita wanapofanya makosa pale pale. Kuna zaidi ya sasa, kuna zaidi ya sasa, namna tunavyoona kwenye mitandao habari za ndoa za jinsia moja zilivyoenea. Kuna zaidi ya sasa, kuna siri tena mambo hayo hayana siri tena. Watoka kabisa hadharani wale mafuulun bihi, wale wenye kutaka kufanywa, watoka barabarani kabisa na kunadi, wataka sijui wapewe kitu gani haki zao watambulike. Kuna zaidi ya hayo. Lakini fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu, Mwenyezi Mungu hatuadhibu pale pale tufanyapo makosa, wa ila tungelikuwa hakuna kiumbe hapa. Tuna makosa mangapi sisi? Waliopita mtu akifanya tu hao wamepatilizwa, wakifanya wamepatilizwa wale waliopita. Ashabu sabti walifanya nini? Watu wa Jumamosi. Watu wa Jumamosi walikuwa wamekatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi. La ta'du fi sabt, musivue siku hini. Ndio siku samaki shekhe huwa wengi hawana kifani, kisha wamekatazwa siku hiyo. Kuanzia Jumapili endeleeni, vueni Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi acheni. Wakaona sasa ukienda Jumapili wapata kisamaki kimoja viwili, lakini ukienda Jumamosi shekhe huwa ni makapu kwa makapu umepata wewe, tufanyeje? Angalia kile walichokifanya, wakati ya hila, yani wakafanya plan B katika mipango ya Mungu. Hila ngapi tutumiazo?
Wale hila walizozifanya, faqulna.